BMG, pamoja daima.
Vifo vya wanawake vitokanavyo na uzazi kwa mwaka 2017 vilikuwa 195, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na katika hivyo asilimia 92 ya vifo vilitokea katika vituo vya kutolea huduma za afya. Vifo vya watoto wachanga katika umri wa mimba kuanzia wiki 28 hadi siku 7 baada ya kuzaliwa vilikuwa 1452 na vifo vya watoto chini ya mwaka mmoja vilikuwa 684 kwa mwaka 2017. Sababu mbalimbali zilibainika kusababisha vifo hivyo ikiwemo na uhaba wa vifaa tiba kwa ajili ya kusaidia huduma za wamama wajawazito na watoto wachanga. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi wa Impact kwa kutambua jitihada zinazofanywa na serikali ikishirikiana bega kwa bega na wadau katika kupambana na vifo vya watoto wachanga wanawake vitokanavyo na uzazi, tumeamua kushirikiana kwa kusaidia upatikanaji wa vifaa tiba ambavyo naamini vikitumika vizuri kwa hatua kubwa tutakuwa tumefanikiwa kupunguza vifo katika mkoa wetu. Pamoja na jitihada hizi, mkoa wa Mwanza bado unakabiliwa na changamoto kubwa ambazo ni pamoja na wanawake wajawazito kuchelewa kuanza kliniki, mila na desturi potofu, mimba za mara kwa mara za mpishano mfupi kati ya mtoto na mtoto, idadi kubwa ya kina mama kujifungulia manyumbani, elimu duni kwa masuala ya afya, changamoto katika mfumo wa rufaa haswa katika maeneo yetu ya visiwa, uelewa duni wa dalili za hatari kwa mama mjamzito na mtoto mchanga, ushiriki duni wa wanaume katika masuala ya afya ya uzazi, uelewa duni juu ya lishe na ulaji unaofaa kwa kina mama wakati wa ujauzito na wakati wa kunyonyesha, na watoto kutonyonyeshwa maziwa mama pekee kwa kipindi cha miezi 6 ya mwanzo. Haya yote yanachangia hali duni ya afya ya mama na mtoto pamoja na jamii kwa ujumla. Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninaamini mikakati ya mradi huu iko makini na kilichobakia ni utekelezaji makini kwa watendaji wa kazi ngazi mbalimbali. Naamini mwisho wa mradi huu baadhi ya changamoto kama si zote zinazochangia vifo vya wanawake vitokanavyo na uzazi na vifo vya watoto wachanga vitakuwa vimepungua kama sio kuisha kabisa.
Tungependa tuwe na partners wabia wa maendeleo kama Aga Khan, kwa sababu wanachokifanya wenyewe, kila wanalolifanya wanasimamia sana ubora. Ukitizama miundombinu ambao wanashiriki, ubora ni wa hali ya juu. Ukitizama vifaa wanavyotoa, kwanza ni vinavyohitajika ambavyo ndio mahitaji yetu, lakini pili, vinalenga kupunguza tatizo linalotukabili. Si kwamba tu mtu katoka huko ana vifaa amekosa pa kuvipeleka, anakusanya anasema nawaletea. Hapana, wao wanakuja wanakaa na sisi, wanauliza mahitaji ni nini, wanapitia takwimu, wanaona vifo vya mama na mtoto vilivyoongezeka, wanasema tushirikiane kupunguza tatizo, sisi tutachangia hili, nyinyi serikali tusaidieni hapa. Sasa hiyo ndio miradi ambayo sisi tunaiheshimu sana, na Aga Khan Foundation imekuwa mbia mkubwa wa serikali yetu wa maendeleo kwenye sekta mbalimbali, na tuliamua makusudi tuje Ukerewe. Kwa nini? Kwa sababu mradi wa Impact una maeneo makubwa mawili. Kwanza, kuboresha upatikanaji wa huduma ya afya kwa wakina mama. Wakina mama kwanza. Hapa mama ni yoyote yule. Alafu tunakuja kundi la pili, wajawazito. Maana tuna miradi mingi ambayo tunachanganya. Kuna miradi ambayo inalenga tu akina mama wajawazito, lakini hapa tunaanza na wakina mama kwanza, kwa sababu huyu mama huyu ndio ana nafasi ya kuja kuwa mjamzito. Sasa usipotengeneza mazingira mazuri, hata wakati anaingia kwenye ujauzito anaweza kuwa yuko kwenye mazingira hatarishi tayari. Kwa hiyo ukisubiri tu ujauzito, inawezekana wakati mwingine ndio tunapokosea, kwamba mtu anapata ujauzito ambaye tayari ujauzito ule tokea siku ya kwanza unakuwa kwenye mazingira hatarishi.
Kwa hiyo mradi wa Impact unaanza kwanza na mama, wakina mama kupata huduma bora. Ndio maana unaona vifaa vya vipimo viko vingi. Na mimi niwaambie wakina mama, jitokezeni kwenda hospitali kucheki afya zenu mara kwa mara. Usisubiri tu uingie kwenye ujauzito au usikie ugonjwa. Na hili liwe zoezi letu sote, sio wakina mama tu, hata wakina baba. Tujiwekee utaratibu wa kutizama afya zetu mara kwa mara, kwa sababu Waswahili wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Lakini eneo lingine, ukiondoa kina mama na kina mama wajawazito, ni watoto wachanga chini ya mwaka mmoja mpaka mwaka mmoja. Nako huu ni umri hatarishi sana kwenye mazingira yetu, kwa sababu watoto hao wanakuwa wanategemea zaidi huduma, na chochote kile kinaweza kupelekea kwenye hatari ya kifo. Kwa hiyo mradi huu iko ndio kipengele cha kwanza, kuboresha upatikanaji wa huduma kwa makundi haya. Lakini kipengele cha pili ni kuongeza matumizi ya huduma bora za afya. Maana haya maboresho yanaweza kufanyika, vifaa vikawepo kwenye zahanati, tukajenga hizi theater kwa ajili ya kina mama kupata huduma ya kujifungua, lakini sasa matumizi yakawa chini. Na sisi kwenye mkoa wetu Ukerewe tatizo hili linaongoza. Ndio maana tumeamua tuje hapa. Tumepewa vifaa vya mkoa mzima, lakini tumeamua zoezi hili tulifanyia Ukerewe kwa sababu kwa takwimu zetu tunaona, na kinachotusumbua sana Ukerewe, mazingira vile vile ya kuwa ni kisiwa, na sio kisiwa kimoja, visiwa 37. Kwa hiyo tunaona upatikanaji, na ndio maana umeona sasa vituo vya afya sehemu ambako tunaenda kujenga hizi theater ni sehemu ambazo ndio tunaona kuna kesi nyingi zinatujia: Kamasi, Busumba na Irugwa. Watu wanaotoka Kamasi, wanaotoka Busumba, wanaotoka Irugwa, mpaka wanapokuja kufika hospitali ya wilaya, mara nyingi hali zao zinakuwa, msaada unaweza kutolewa ni mdogo sana. Kwa hiyo imeonekana huduma zipelekwe kule kule ili huduma zile za msingi ziweze kupatikana, mtu aletwe huku akiwa ameshapata nafuu kubwa kuliko mazingira ambayo watu wanaletwa sasa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Irugwa, Kamasi, Busumba, huduma zinakuja, theater zitajengwa na serikali hii ya Dr. John Pombe Magufuli wanaajiriwa watu 54,000 sasa, na zaidi ya nusu ni kwenye sekta ya afya na elimu, kwa sababu hii miundombinu inahitaji watu wa kufanya kazi na kutoa huduma. Kwa huko ndio tunakokwenda, na ilani ya CCM tunategemea mpaka tunafika 2020 itakuwa imekamilika kwa utekelezaji. Lakini lingine kubwa ambalo niliomba hata ndugu zangu viongozi wetu wa kisiasa na kijamii tufanye kazi ni kutoa elimu kwa wananchi. Zamani kulikuwa na utamaduni viongozi wakienda maeneo ya watu wanaelezea, kwa sababu na hii ni sera, ni ahadi zilizoko kwenye ilani, kuelezea kama tatizo moja kubwa lililoko Ukerewe na maeneo mengine, sio Ukerewe, nazungumza Ukerewe kwa sababu tuko Ukerewe. Mama anashika mimba kwa muda ambao kiafya ni hatarishi. Ametoka kujifungua, amemaliza miezi 9, wa 10 wa 11 ana dalili za kuwa na mimba tena. Mazingira haya si mazuri, na hii mara nyingi inatokea kwa sababu tu hafiki kupata elimu ya afya. Angekuwa huyu mama anakwenda kliniki mara nyingi, kwa vyovyote vile wangemsaidia kumpa elimu ya kujua afanye nini. Sisi kama serikali tunasema tuzaane tu, lakini tusizaane tukahatarisha maisha ya wazazi na watoto wachanga. Lazima tuzaane kwa mpangilio ili kila kizazi kiweze kuishi. Lakini niseme kwamba vifaa hivi ni vingi. Mwenyekiti wetu wa chama hapa wilaya akasema, watendaji, hebu tuvitunze hivi vifaa.
Na DMO nikupongeze sana na timu yako ya wilaya ya afya sasa hivi. Taarifa ninazozipata za kutoka Ukerewe, mazingira ya utoaji huduma yameboreka sana. Mimi nitashangaa sana nikipita sehemu kwenye zahanati au kituo cha afya nisikie dawa zile za ngazi ya zahanati, ngazi ya kituo cha afya, tukaambiwa kuna uhaba wa dawa. Sasa lazima hapa tuelimishe wananchi wetu. Kuna dawa ambazo haziwezi kukaa kwenye zahanati wala kituo cha afya, kwa sababu kwa ngazi ile kuna matibabu pale, hakuna madaktari bingwa kwenye zahanati na kituo cha afya. Sasa imetokea wakati wengine mwananchi anaumwa moyo kwenye hatua ya juu sana, anataka kwenye zahanati apate dawa za moyo. Tukiweka dawa zile kwenye zahanati, utapewa dawa ambazo zitakusababishia kifo, kwa sababu pale kwenye zahanati hatuna mtaalamu wa kiwango hicho. Sasa mimi nafikiri tuwaelimishe wananchi wetu, kwa sababu wananchi wetu wanajua mimi ninapoenda zahanati au kituo cha afya, hapo ndio kuna madaktari, mimi sijui sasa ni wa ngazi gani, mimi ninachotaka ni huduma tu. Sasa lazima tuwasaidie kuwaelimisha kwamba kuna dawa ambazo lazima ziwe prescribed, lazima zielekezwe na mganga na daktari bingwa. Simeshaelewa? Sasa ukishaona mtu anataka kukunani nani wewe, mimi wewe nipigie simu na hapa simu yangu hapa, kwa sababu na sisi tunajua jinsi ya kumnani huyu. Kwa hiyo mimi nataka kusema hapa kwenye wilaya unaweza kwenda kwenye zahanati mtu akakwambia dawa hii haturuhusiwi kuweka hapa, lakini dawa za malaria, sijui za tumbo, sijui za kuhara, sijui za nini, yani kwenye zahanati zipo, hatuna uhaba huo. Na mimi nalisema hili nikiwa na confidence. Kabla sijaja hapa nimepitia taarifa zangu za afya za mkoa na jinsi dawa zinavyogawanywa kwenye wilaya, sijaona uhaba wa dawa kwenye taarifa zangu Ukerewe.
BMG pamoja daima.